Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika MshikemshikeViwanjani na utakuwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche ametangaza kikosi kitachocheza na Niger Jumapili Juni 18 saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023. Amrouche katika kikosi chake ambacho amekitangaza leo mbele ya waandishi wa habari ameita baadhi ya wachezaji vijana chini ya miaka 20 na kueleza sababu za kufanya hivyo, huku akitumia nafasi hiyo kuzipongeza timu za Yanga na Simba kufanya vizuri kimataifa.
The next game against Niger. We have some new players. We drop some players. We try to give
Mchezo ujao dhidi ya Niger tuna baadhi ya wachezaji wapya. Tumejaribu kutoa nafasi kwa wachezaji vijana chini ya miaka 20.
players also under 20. We tried with the goalkeeper of Azam.
Tuna golikipa kutoka Azam, tuna Lawi pia chini ya miaka 20, tuna Ayubu Idrisa, tuna Morris ambaye alikuwa nahodha wa timu ya taifa chini ya miaka 17.
We have Lawi also, Ayubu Idrissa. We have Morris, who was the captain for national team.
Tumejaribu kuweka wachezaji wenye umri mdogo ili tuandae timu ijayo na wachezaji wapya.
We try to make the age for the players down. Thank that performance of Yanga.
Sishangai kwa tulichokuwa nacho katika ligi. Kitu kizuri ni kiwango cha Yanga.
We are happy for them.
Tuna furaha nao na tunawapongeza timu nzima kwa kiwango chao.
Congratulate that team for that performance. Also Simba, because it was not easy for them, but they reached that top.
Pia Simba haikuwa rahisi kufika juu, lakini walifika. Ni jambo jema kwa mpira wetu. Natamani timu nyingine zifike juu msimu ujao.
It's good for our football, and I wish also for other teams to be in the top for the next season.
Wachezaji wetu wakicheza kwa kiwango cha juu ni vizuri kwa timu yetu ya taifa.
When our players play at the high level, it's good for our national team.
Baada ya kusema hayo, kocha wa Stars Adel Amrouche akatangaza kikosi chake tayari kwa vita dhidi ya Niger Jumapili hii.
For the goalkeeper, we have Metacha, we have Beno, we have Zuberi from Zanzibar, and we have Voi from Zanzibar and Zuberi from Azam. For defender, we have Datus, Job Dixon, Kibwana, Hussein Chabalala, Nova, Baka, Bakari, Banda, Kennedy, Lawi. We have Emidi, Adolf, Aziz, Banterki, Muzamil, Mudatir, Morris, Ayubu, Idrisa Bilalu. This is one player, huh? Idrisa Bilalu Ayubu. It's not three, it's one. Msuva, Sopo, Kibo, John Tiba, Kamongo, and Adi, and Samata. This is what we have in the squad for the next game.
Wananchi Yanga wametamba kwamba baada ya kocha mkuu Mohamed Nabi maarufu Profesa Nabi kuondoka, umepokea wasifu wa makocha wengi wakitaka kuifundisha timu yao, hivyo wataajiri kocha mkubwa ambaye kwa heshima aliyokuwa nayo anastahili kupokewa kwa paredi.
Uongozi wa Young Africans, mashabiki na wanachama wetu wote tunafahamu mchango wa Nasreddine Nabi kwenye timu yetu. Ameshinda jumla ya mataji 6 akiwa na Young Africans, ametufikisha hatua fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni mafanikio makubwa zaidi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo anaondoka akiwa legend wa Young Africans na mashabiki wanaumia kwa sababu walikuwa wanampenda, lakini ni maisha ya football. Zipo nyakati Pep Guardiola aliondoka nyumbani kwake FC Barcelona. Ziko nyakati Zinedine Yazid Zidane Zizou akiwa na mafanikio makubwa kabisa aliondoka Real Madrid. Yote ni kwa sababu makocha wana karia zao, wako na CV zao ambazo wanazitengeneza, na sisi kama club tumeheshimu maoni yake. Sasa club inajiandaa kuleta chuma kingine, chuma ambacho kitaleta mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeyapata chini ya Nasreddine Nabi. Nasema chuma kwa sababu kutoka jana usiku ameondoka, tumetoa taarifa ya kuondoka Profesa Nabi saa 5 mpaka asubuhi ya leo tumepokea CV zaidi ya 1000 kutoka sehemu mbalimbali duniani, makocha wakubwa kabisa wakihitaji kufanya kazi na Young Africans. Klabu yetu ni kubwa sana na nimeamini ukubwa wa klabu yetu kwenye CV ambazo zimetumwa. Makocha wakubwa sehemu mbalimbali duniani wametuma wakihitaji kuifundisha Young Africans. Kwa maana yake inatupa nguvu ya kuona kazi nzuri ambayo uongozi wa Young Africans kuitangaza na kuiuza brand ya timu yetu imefanikiwa. That's why top coaches kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kutamani kufanya kazi na timu yetu.
Ni ofisa habari huyo klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe. Kuelekea dirisha kubwa la usajili, baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiwemo Fiston Mayele, Juma Shaban, Jesus Moloko na Yannick Bangala wanahusishwa kuondoka klabuni hapo. Hata hivyo, Ally Kamwe ameeleza hatma ya nyota hao kusalia au kuondoka Yanga.
Habari njema kwanza kwetu sisi, wachezaji wote ambao unawataja wanahusishwa kutakiwa na timu nyingine ambazo tunashindana nazo huko barani Afrika. Maana yake we have hiyo status ya kuwa na wachezaji wakubwa kwenye timu yetu. Maana yake kama mimi nakuvutia mchezaji wangu aje kwako, na mimi na uwezo wa kuvutia mchezaji wako kuja kwangu. Ndio football ya timu kubwa zinazofanya. Kujibu swali lako la msingi, Fiston Kalala Mayele mtofautishe na hawa wengine, hasa hasa Ducapel Moloko. Fiston Kalala Mayele bado ana mkataba mwaka mmoja, hivyo hivyo Yannick Litombo Bangala mkataba mwaka mmoja, hivyo hivyo Juma Shaban mkataba wa mwaka mmoja. Ducapel Moloko ndiyo contract yake imemalizika na mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo ya Bangala, Juma na Mayele ni mazungumzo tofauti na mazungumzo ya kina Moloko ambao contract zao zimemalizika. Hawa bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans na mazungumzo yanaanzia kwenye kuboresha mikataba yao. Na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa clear kabisa. Hatua namba moja ni kuzungumza na wachezaji kwenye kuboresha maslahi yao, kama ripoti ya mwalimu ikionyesha anahitaji wachezaji hawa kwa msimu unaofuatia, kwa sababu tuna ripoti ambayo imeachwa na Profesa Nabi, tamshirikisha top coach anayekuja tuweze kualign pamoja, tuweze kufanya maboresho ya kikosi chetu. Kwa kama ripoti itawahitaji wachezaji ambao wana contract watabakia na tutafanya mazungumzo nao kwa ajili ya kuextend mikataba yao.
Jijini Mbeya, mashabiki wa Yanga wamesikitishwa na kuondoka kwa kocha wao Mohamed Nabi ambaye amewapatia mafanikio makubwa msimu wa 2022-2023.
Kwa mimi binafsi kuondoka kwa Nabi kwangu kwanza ni pengo, lakini pia nampongeza kwa hatua ambayo tumefika sisi kama Yanga, haijawahi tokea toka mimi nizaliwe, kwa sababu katutoa mbali. Ukiangalia kwanza kwenye shirikisho, ukiangalia alipotufikisha mpaka fainali, wengi walijua tutaferi hapo, na mimi mwenyewe nikiwa shabiki sikuamini kwamba siku moja tutacheza fainali hasa na nchi zingine, kwa sababu Yanga naifahamu Yanga ilivyokuwa awali na hata mpaka alipoifikisha. Kwangu mimi ni kocha mzuri, na hata anavyoondoka naumia, lakini ni kazi pia ameifanya, na mimi kama shabiki mwana Yanga pia naona kwangu kabisa Nabi bana, kazi yake ilikuwa ni nzuri mno, mzuri sana sana sana.
Namzungumzia Nabi, alikuwa ni kocha bora wa Yanga Da Africans. Namshukuru Mungu Nabi ameifikisha Yanga sehemu nzuri sana mpaka sasa tulipo. Nasema Mungu ambariki. Nasema kwa kuondoka kwa Nabi, si kwangu mimi naumia sana, japo tunasema ni maslahi, lakini tunasema anapoenda hapo Mwenyezi Mungu amtangulie, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga. Namshukuru Mungu kwa kila alichokifanya Nabi.
Nabi ni kocha mzuri na kweli jina alilopewa profesa ni halali kwa hatua aliyofikia kutoka ngao ya jamii kuja kombe la Azam na ligi na kufika fainali ya klabu bingwa ya Afrika kwa kombe la shirikisho. Kwa kweli siwezi nikazania kwamba kocha anaweza akatokea akaonekana akashika kama alivyofanya Nabi, lakini tukizungumzia mafanikio yake ni makubwa sana kwa timu ya Yanga.
Kwa kweli tunajivunia sana wana Yanga, tunatembea kifua mbele. Kikubwa tu hatuna cha kumdai, hatuna cha kumdai sisi kama wana Yanga, zaidi ni kumwombea heri huko anakokwenda, kwa maana ni sehemu ya kutafuta maisha yake ya kisoka, maana yule ni mwanasoka, ilikuwa lazima apite kwetu, ametoka sehemu nyingine, lakini lazima tena atoke kwetu aende sehemu nyingine.
Nako jijini Mwanza, mashabiki wa Yanga wamezungumzia kitendo cha kocha wao Mohamed Nabi kuamua kuondoka.
Si kocha wa kwanza kulizaidi kuondoka kwamba kwa sababu muda wake umekwisha na kafanya vizuri. Kocha yote duniani huwa anataka aweke heshima yake. Tumemuona kocha alikuwa huyu kutoka South Africa, kachukua kombe la Afrika mara mbili, lakini kafika muda akakataa kuongeza mkataba akaondoka na ameenda kupumzika jao kwenye timu yote mpaka sasa. Kwa hiyo Nabi na yeye alikuwa anaweza kufanya hivyo kwa sababu ukiangalia historia yake ya soka akiwa kama kocha kaenda kuyapata mafanikio makubwa akiwa katika klabu ya Yanga akiwa kama kocha.
Imeniuma kwa upande wangu, lakini Kwa upeo wangu, makocha wote duniani kwa namna moja au nyingine wanapopata mafanikio wanakuwa wanatamani kwenda kuangalia changamoto nyingine mbalimbali. Vile vile kwa upande wangu mimi naweza kusema ningeumia zaidi sana atakapoondoka kocha wa viungo, kwa upande wangu mimi kama Macheda.
Kuondoka kwa kocha wetu Nabi, kwanza mimi nimepokea kwa mafanikio, kwa furaha, kwa sababu siku zote duniani hapa kocha ukiona tukapata mafanikio mahala, wana kawaida ya kusema sasa kwamba hapo inatosha, aende akatafute changamoto zingine. Lakini la msingi ni kwamba Young Africans ni taasisi kubwa, tunaamini kabisa kwamba mbadala wa Nabi atapatikana.
Kwa Nabi kuondoka kwa kweli kidogo inaweza ikatupa mshtuko, lakini ni kawaida kwa sababu ni kocha ambaye amekuja na kwa sababu ni kocha ambaye amekuja na tutegemee kwamba tutamaliza naye sijui labda miaka 10, miaka 20. Ni kocha kawaida kuondoka. Tunafurahi katufikisha hapo alipotufikisha. Kama timu yetu wanachama na washabiki wa Yanga tunashukuru mpaka akatupeleka fainali, na ambacho kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Huu ni MshikemshikeViwanjani, tupate mapumziko, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Huu ni MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Klabu ya Simba imetangaza kufanya maboresho ya benchi la ufundi kwa kuleta watendaji wapya ambao watairudisha kwenye makali yake, huku ikiachana na baadhi ya wataalamu wakiwemo makocha wa viungo, kocha wa magolkipa na kocha mkuu wa timu kubwa ya wanawake Simba Queens. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amethibitisha kuachana na makocha hao na kueleza mipango mizito ya kuleta wapya.
Leo tunatangaza rasmi maboresho katika benchi letu la ufundi. Hii leo tunatangaza rasmi kuachana na makocha wetu watatu wa maeneo tofauti tofauti. Wa kwanza ni kocha golikipa Zakaria Shlah kutoka Morocco. Huyu kocha tuliingia naye kandarasi ya kuwahudumia makipa wetu mwaka jana mwezi Novemba. Amefanya kazi nasi kwa takriban miezi 7 na amefanya kazi nzuri akiwanoa vilivyo wakina Ali Salim, wakina Beno Kakolanya, wakina Aish Manula. Amefanya kazi yake kwa uaminifu wa hali ya juu sana na amesaidia Simba kwa kiwango kikubwa. Lakini rasmi hii leo tumemalizana naye kwa amani kwa pande zote mbili. Tumekubaliana ya kwamba hatutaendelea naye kwa msimu ujao. Lengo letu ni kutafuta kocha mwingine wa magolikipa bora zaidi, mwenye kiwango zaidi, mwenye uzoefu zaidi, kwa sababu tuna malengo makubwa huko mbele. Kwa hiyo tunahitaji kuambatana na watu wakubwa zaidi kwenye eneo husika. Lakini vile vile hii leo tunatangaza kuachana na Kelvin Ndlomo ambaye alikuwa ni kocha wetu wa viungo, fitness coach. Naye tulisaini naye mkataba mwezi Novemba mwaka jana. Amefanya kazi kubwa na tunamshukuru sana Bwana Kelvin. Wakati anaingia kwenye timu yetu akitokea Afrika Kusini, alikuta Simba ikiwa haina fitness coach kwa muda mrefu. Wachezaji viwango vyao vya utimamu wa mwili vilikuwa chini sana na ikawa inapelekea majeruhi sana kwa wachezaji wetu, lakini yeye alipokuja akaweza kufanya kazi kubwa na viwango vya utimamu wa mwili kwa wachezaji vikapanda na hatimaye tukakaa sawa sawa. Lakini hii leo tunaachana rasmi na Bwana Kelvin Lomo kutoka Afrika Kusini. Tumempa mkono kwa heri na tayari tumeshamaliza naye kwa amani na kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini vile vile hii leo tunatangaza kuachana na Faridi Kasim kutoka Afrika Kusini. Yeye alikuwa ni mtaalam wa viungo. Amefanya kazi yake vizuri tangu mwaka 2021. Amefanya kazi nzuri sana kwenye maeneo hayo. Mtaalamu wa misuli, amesaidia pakubwa sana kuwasaidia wachezaji wetu, lakini kwa kile ambacho tunakusudia kukifanya mbele tumeamua kuachana naye Bwana Faridi, na hivi sasa tunatafuta mtaalamu mwingine wa viungo kuja kushika nafasi yake. Na hii leo rasmi tunatangaza kuachana na mwalimu wa Simba Queens Charles Lukula. Amedumu nasi takriban msimu mzima huu, amefanya kazi kubwa, ametufikisha nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa wanawake, na tumemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya wanawake, japo si mafanikio ya kujivunia kama Simba Queens, kwa sababu Simba Queens target number 1 ni kuchukua ubingwa wa kila mashindano ambayo tunashiriki.
Klabu ya Azam FC leo imetangaza kuwaaga wachezaji wake wawili Ismail Azizi Kada na Cleophas Mkandala pamoja na kaimu kocha mkuu Kalimangonga Ongala. Ofisa habari wa klabu hiyo Hashim Ibwe amesema kinachofanyika ni fagio la kawaida ili kutoa nafasi ya kusajili wachezaji wengine watakaokuja kuboresha zaidi kikosi chao.
Fagio la chuma limepita na sasa hivi hashtag ni thank you. Na baada ya muda watu wasijisahau sana, itakuwa ikifuata welcome. Yani thank you huwa inafuatana na welcome. Asante umeenda, asante nimepokea, welcome, karibu. Kwa hiyo kinachoendelea klabuni kwetu Azam Football Club ni kuweka mazingira sawa kwa ajili ya msimu ujao. Wanaoondoka sio wachezaji ambao tumewafukuza, bali ni wachezaji ambao tumemalizana nao kwenye mikataba yao, na klabu na wao wenyewe wachezaji wameona kwamba kila mmoja aangalie namna ambayo iko bora kwa maslahi yake mapana. Mchezaji akaangalia changamoto mpya na klabu iangalie nani anaweza akawafikisha nchi ya ahadi kwa wakati. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea. Kikubwa zaidi ni maboresho ya benchi letu la ufundi, kwa sababu kama ambavyo watu wameshuhudia, ameondoka Kadena, ameondoka Moad, wapo wengine pia watakuwa wanafuata, lakini kwa namba ile ile ambayo watu watakuwa wanatoka klabuni kwetu ndio namba hiyo hiyo ya wachezaji ambao watakuwa wanarejea. Lakini zaidi tumelenga kuwa na elite players zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, lakini kujiimarisha zaidi kwenye ligi yetu hapa nyumbani ya local league.
Je, wachezaji wanaotarajia kusajiliwa Azam FC ni wa kiwango gani? Hashim Ibwe ameeleza kwa kina.
Wachezaji ambao wanakuja kutoka nje, sidhani kama watu wanaweza kufikiri wanaweza kawa ni wachezaji wa kununuliwa na klabu yoyote Afrika, lakini sisi kama Azam Football Club uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo, na tunaweza kufanya makubwa ambayo watu hawayategemei. Kwa hiyo ni wachezaji wa profile ya juu sana ambao wanakuja kwenye klabu yetu. Ni wachezaji wa mataifa tofauti tofauti, kuna mchanyato hapo. Tunaamini kwamba aina
Naam, ni ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe kama ambavyo umeweza kumsikia. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ameitakia kila laheri timu ya Mbeya City itakayoshuka dimbani Ijumaa hii katika mchezo wa marudiano wa playoff ya kubaki ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC utakaochezwa uwanja wa Uhuru. Mbeya City itaingia katika mchezo huo ikiwa na faida ya ushindi wa magoli 2-1 iliyoupata katika mchezo wa kwanza uliochezwa huko mkoani Mbeya.
Tuvuke kwenye hii hatari hii, kwa sababu tulianza vizuri, mwisho tukaenda vibaya. Prison alianza vibaya, mwisho amemaliza vizuri. Lakini halikadhalika EF alianza vibaya, mwisho amemaliza vizuri. Why Mbeya City? Kuna nini ndani? Tunawaomba sana kesho. Kwanza tumeomba wachezaji wapambane, tuvuke. Lakini baada ya hapo tutakaa kikao cha pamoja na viongozi wote wa Mbeya City, tuone je, utaratibu wa timu inavyokwenda tunaenda sawa sawa, na lazima tuwe na wadhamini zaidi ya mmoja, tusiwe tunategemea halmashauri tu kwa hii timu yetu ya Mbeya City.
Kocha Masumbwi Boma Kirangi pamoja na mabondia kutoka kambi ya Mandela Morogoro wamesema wanatarajia kuona mchuano mzuri na mkali katika pambano la Juni 30 mwaka huu kutokana na ubora wa mabondia ambao watapanda ulingoni, hususan Selemani Kidunda na Mfaume Mfaume.
Kidunda sina doubt yoyote kwa sababu Kidunda ni mtaalamu na yupo pale kwenye ngome ya jeshi, wana sparring, watu wengi wanaocheza nao sparring na walimu wataalamu kama Mzonge na mfahamu muda mrefu sana toka anacheza mpaka sasa mwalimu. Kwa hiyo labda sana sana ushauri kwa Mfaume Mfaume, kwa sababu hayatakiwi kucheza kwa mazoea. Watu wale wanaokuja wa South Africa ni watu ambao sugu na hawana mfumo wa boxing katika ulingo. Kwa hiyo ili Tanzania tusipoteze kwa pambano lolote lile, basi Mfaume Mfaume ndio anatakiwa kuwa mwangalifu zaidi dhidi ya Kidunda. Kidunda yeye mimi sina shaka naye.
Bondia Selemani Kidunda ni bondia ambaye anapokuwa kwenye ulingo, ukiachana na kupiga tu na kutoa nidhamu na kutoa adhabu kwa mpinzani, ni bondia ambaye anatupa burudani, anacheza ngumi unaiona, yani ngumi unaifurahia. Pambano lingine kati ya Mfaume Mfaume na Mhlongo kutoka South Africa.
Mimi nafikiri wengi tumemmisi sana Mfaume, lakini Mfaume ni mmoja wa mabondia ambao pia anavyoamua kufanya chake anapokuwa kwenye ulingo, basi lazima wote tufurahie. Nafikiri kwa maandalizi yao watakuwa wamejiandaa vizuri, basi tutegemee kuona burudani.
Mimi na imani Selemani Kidunda atampiga mtu vya kutosha, atapiga yani ataipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Selemani Kidunda mimi namwamini, na huyu mpinzani wake ajiandae kwa sababu yani atalia. Yani Selemani Kidunda atashinda kwa knockout.
Mwisho wa MshikemshikeViwanjani ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie usiku mwema.